Umeshakatika. Eh? Ah, asante jasusi. Tuendelee.
Habari zenu waandishi wa habari,
Nzuri.
niko hapa kama jasusi la vita. Mnanitafuta kila mahali, lakini kamwe hamtoweza kunipata. Mimi nimeshindikana, nimezindikwa na mazindiko ya makabila yote.
Ah, sawa.
Makabila yote yamenizindika mimi, hamwezi kunitishia nyau abadani. Wanayanga, nipo kwa ajili ya kuhakikisha mnapata kila taarifa inayopatikana humu mikoani.
Eh. Oh! Asante jasusi, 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 jasusi.
Bosi wangu Ali Shabani Kamwe,
Anakusikia.
unanilipa vizuri, nalala pazuri, nakula pazuri, naishi maisha mazuri, hivyo na kutoa shaka, taarifa nitakuletea, watake wasitake.
Asante jasusi.
Tunakulinda
Na nyinyi mliotumwa kunidodosa jasusi, kamwe hamtonijua na wala kunipata. Kama wameshindwa kuiongoza timu yao vizuri, basi nina kila sababu za kuhakikisha naimarisha upande wa mpinzani. Mnagombana gombana kila siku
na unawaona.
na washuhudia, mnaleta mitafaruku kila siku na washuhudia, mnanyima wachezaji posho kwa wakati na washuhudia,
Hey!
mnagombania kuimiliki Simba na washuhudia, bado mnajipanga kwenda kuwaroga wananchi na washuhudia. Kifua changu sio cha kubeba upuuzi. Mimi nasanua, nasanua, nasanua na lolote hamnifanyi, na hivi ndio ninavyopotea.
Hey!
Jambo limeenda.
Wote tayari?
Kupitia mbalimbali, nyota yako imechafuliwa, nyota yako imeibiwa.
Wote tayari? Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Kwanza mimi nataka kuwaambia kitu kimoja. Sisi hapa watu wa Yanga, si tusiwe waoga. Kwanza hakuna wanabadili kwenda kusoma isipokuwa wamefanyiwa mabaya. Wao wamefanyiwa mabaya gani? Hapa walichokifanya na kilichokijua mimi, kwenda kuwatoa wana Simba kwa akili zao ndogo za kufikiria, kuondoka kwenye mkutano mkuu waje kwenye kisomo. Hapa hakuna kisomo, hakuna chochote. Si ushaelewa? Kwa hiyo sisi hapa tuendelee tulipoishia, tuendelee kuwapiga mawe. Tusiogope hata. Na mimi namshukuru tajiri kama kakubali kweli ngamia anachinjwa, wana Yanga tukutane, tuendelee kusoma visomo vyetu. Sisi ndio tunavisoma visomo vya halali tofauti na wao. Kwanza mimi nataka kuambia mpaka leo wao wanachotaka kitu gani? Wewe ukikutana na shabiki wa Simba au mwanachama wa Simba muulize anahitaji nini, uyajibu njoo chukue 50,000. Kwa sababu wanaenda kusoma Mangungu aondoke, wanaenda kusoma Matola aondoke, wanaenda kusoma wanataka katiba mpya. Hakuna wanachoenda kukisoma. Kwa hiyo sisi tuendelee pale pale, jasusi ataendelea kutogea mambo yetu yanavyoendelea, na sisi tutaendelea kuyaongea mambo ya jasusi. Hakuna kuogopa chochote. Mimi kwanza siogopi. Mimi wa kwanza waniloge nife kama wanaweza. Waniloge mimi kwanza nife kabla ya jasusi. Hakuna shombovu angefungwa kila siku. She wangu kama huna mchezaji bora, hata ufanyeje utafungwa tu. Hata kama unavyoenda kuloga, kwanza uwe na timu. Timu ipo wapi? Kwa hiyo wewe unataka kwenda kupata matokeo unaenda na kibu.
Wewe unaniambia Mpanzu, labda nikwambie Mpanzu kila siku mimi nakwambia ni Mpanzu hawezi kufunga. Kwa sababu Mpanzu akili ipo Yanga, mwili upo Simba, anafungaje? Hiyo hawezi kufunga, wacha akae naye. Sisi tunawaambia, mimi nina moja mwenyekiti nimepata jasusi. Kuna mtu ana mkataba miezi 6.
Jasusi anatupa lao.
Kuna mtu ana mkataba wa miezi 6. Sasa wasubiri dirisha dogo. Ukishangaa mwanaume kapita nao. Mimi nimemaliza, karibu ndugu yangu.